Twakuinua, maana ni wewe Bwana. Twakuinua, twakuinua, maana ni wewe Bwana. Twakuinua, twakuinua, maana
Ni wewe Bwana.
tukuitapo, tukuitapo Bwana unashuka, upewe sifa, upewe sifa, maana ni wewe Bwana. Kwa maisha yetu upewe sifa, maana ni wewe Bwana. Kwa ndoa zetu pewe sifa, maana ni wewe Bwana. Tukuitapo, tukuitapo, Bwana unashuka, tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Baba, ni asante, ni kwa sababu tunapokuita unashuka, tunapokuita unajiinua, unajipa heshima na utukufu, maana ni wako.
Yes, Lord.
Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako likatukuzwa, ufalme wako ukainuliwa, na wewe ukapewa heshima na utukufu, maana ni wako.
Utukuzwe zaidi Bwana. Yes, Jesus.
Baba wetu wa mbinguni, tunapokuita unashuka, tunapokuita unajiinua, tunapokuita unajipa heshima, tunapokuita Bwana unafanya mambo makubwa.
Ndio Bwana. Yes, Lord. Ndio Bwana Yesu. Yes,
Jehova, tunainua hiyo jina lako litendao mema juu ya maisha yetu, jina lako lilio na ukombozi, jina lako lilio na uhai, jina lako linayeponyesha, jina lako linayetenda mambo mema, jina lako linayeponyesha magonjwa ya kila aina.
tunakuinua Bwana. Ndio Bwana Yesu. Yes, Jesus. Yes, Lord. Ndio Bwana Yesu. Ndio Bwana Yesu. Unatenda makuu. Unaponya Baba.
Mfalme, tunainua hiyo jina iliyo na uwezo na mamlaka.
Tunakuinua mfalme wa wafalme. Ndio Bwana Yesu.
Tunapokuita Mfalme, mahali hakuna amani, amani inapatikana.
Tunakuita Bwana Yesu unapoita. Yes, Jesus.
Mahali hakuna furaha, furaha inapatikana.
Yes, Lord.
Mahali hakuna upendo, upendo inashuka.
Unapatikana Bwana Yesu.
Mahali kuna magonjwa inatoroka.
Unatoa.
Mahali kuna uganga inaondoka.
Yes, Jesus.
Mahali kuna vifungo zinatoweka.
Tunakuinua Bwana Yesu.
Baba, tunakuinua.
Tunakuinua.
El Shaddai, tunakuinua.
Tunakuinua Mtakatifu.
You are mighty, tunakuinua.
Tunakuinua Baba.
Mighty Father, tunakuinua.
Tunakuinua usiyeshindwa.
El Shaddai, tunakuinua.
Tunakuinua Mfalme. Tunakuinua Mtakatifu wa watakatifu.
Wewe King of the King.
Yes, Lord.
Tunaposoma neno lako Bwana, wanayetusikiza wote na walio karibu na walio mbali, Baba, ikawa faida juu yao.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Ndio Bwana Yesu.
Upokee heshima na utukufu wa kurudia. Tunaposema sana neno lako, karibu Yesu katuongoza. Tukufu kurudia. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen and amen. Naomba tuseme sana neno la Bwana katika YouTube, na Bwana atakuwa kutulinda na mambo makubwa, pia kujiinua na pia kujipa heshima. Naamini ya kwamba yeye ni mwaminifu na tena yeye ni Mungu wa kipekee. Tumekuwa na wakati ambao ni wa maombi, na ningeomba tuseme sana neno la Bwana katika maisha yetu, kwa sababu neno la Bwana ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uhai, ndani yake kuna afya, ndani yake kuna mambo mazuri ambayo Bwana anayetenda. Naomba useme sana neno la Bwana kitabu ambacho ni cha Psalms. Kama uko na Bible lako, tafadhali naomba tuseme sana neno la Bwana kitabu ambacho ni cha Psalms 118 verse number 5. Psalms 118 verse number 5. Na nitasoma kwa uwezo wa Kristo na tena kwa nguvu zake. Nitasoma kwa uwezo wa Kristo. Maandiko inasema hivi: wakati wa maumivu yangu makuu nalimulilia Bwana, naye akanijibu kwa kuniweka huru. Narudia, maandiko inasema wakati wa maumivu yangu makuu nalimulilia Bwana, naye akanijibu kwa kuniweka huru. Kwa kuniweka huru. Maandiko inasema ya kwamba katika maumivu langu, nataka nikushike ugeni sana neno hili vizuri. Katika maumivu langu makuu nalimulilia Bwana, naye akanijibu kwa kuniweka huru. Kwa Kuniweka uhuru wa mambo yale yanayenikumba, lakini kwa maumivu yangu makuu. Hiyo ni kusema ni maumivu makubwa. Nalimulilia Bwana, nalipiga magoti, nalienda fasting, nalitafuta uso wa Bwana, nilienda kulilia ndani ya madhabahu katika maumivu makuu. Maumivu makuu inaleta mtu ambapo amefika mwisho wa maisha. Maumivu makuu inaleta mtu ambapo ana tumaini ya kuishi. Maumivu makuu inaleta mtu aliyetumbukizwa katika uganga akajipata ndani, anakuwa na maumivu makuu, sababu anaangalia kile kiliyetuma akaingia kwa uganga, hata aliingishwa na watu ama aliingishwa na mtu. Sasa ile maumivu makuu inakuwa kwamba inamuumiza, inakuwa kwamba alikuwa kwamba hawezi akacheka, hawezi ajui kicheko ni nini. Yeye ni kazi yake ni kulia, kazi yake ni kuomboleza, kazi yake ni mateso, sababu anaona ya kwamba mahali nilishatumbukizwa ni maumivu makuu inayenisumbua, ni maumivu mazito inayosumbua maisha yangu. Labda uliingizwa katika hiyo maumivu makuu papo ya uganga na uchawi, ukiwa mtoto mdogo, ukiwa msichana mdogo, ukiwa kijana mdogo, ukajipata umeshaingia kwa ile shida. Lakini sasa ile maumivu makuu inakula maisha yako. Labda ni kazi yako iliyeibiwa ama iliyeenda ikaharibiwa, ama watoto wakaharibiwa na wale watu ambapo ni wafitina, na wale watu ambao wamekuwa wakiendea wengine. Kama sasa mtu kama Kaini aliingiza Abeli kwa maumivu makuu, sababu yeye alienda kumutesa na kutaka kumuua, lakini Abeli ni sadaka yake alitoa ikakubalika mbele ya Bwana. Kaini akasikia uchungu. Kuna watu wako na roho ambapo ni ya wivu juu ya maisha ya mwanadamu, na hao ndio wanaleta ile madhabahu, hao ndio wanaingiza watu katika mashida hiyo makuu. Hizo mashida makuu yaweza likawa ni magonjwa iliyoletwa kwako, madhabahu ambapo ni za magonjwa, ikawa ni maumivu makuu. Unaumwa bafu, unaumwa mguu, haulali. Yale magonjwa imemaliza kile uko nacho, yale magonjwa imemaliza asina ya watoto. Unajua, wakati tunapoenda kuombea wagonjwa, unakutaka mtu amefika mahali anaona kwa sababu ile magonjwa imekula hasina ya watoto wake ama urithi. Hii jambo ni ngumu kulisema, lakini ni kweli. Yani sababu ulikuwa labda na ploti ama ukawa na shamba ama ukawa na gari, ukapata magonjwa. Ndio zile mara inatumia the one makuu. Kuna magonjwa makuu haitajagwi ambayo imekuwa na watu wote tukiwaombea na Bwana amekuwa akiwaponyesha. Lakini haya magonjwa makuu ukienda kuombea watu, unaona huyo mtu akili zake ziko, anaona kabla amalize ukula urithi wa watoto heri afe. Unajua sisi wachungaji huwa Mungu anatunenea. Sasa ukifika mahali pale utajua tu. Kama leo asubuhi kuna mtu nimepatana naye mahali, nikikuja kanisimamisha. Vile nimemuona ni mgonjwa leo, vile nimemuona ni mgonjwa, in fact nimemuombea tu Bwana mrehemu. Sababu magonjwa hayo makuu na makubwa huwa kuna vile inakufikisha mahali hautasema, na kuna mwenye atasukumwa na hayo magonjwa mpaka aseme nifungueni niende, niombeeni niende, sababu anaona urithi wote wa watoto wake. Kama kwanza ni mama, anaona atawacha watoto wakihangaika, anaona heri kwenda, heri kwenda, heri kwenda. Unasikia kuna wazee wanagonjeka, wanasema usiuse kitu, wacha mimi niende, usiuse kitu, sababu anaona hiyo kitu itauzwa, apelekwe hospitali na bado atapokea uponyaji, bado aoni kama atarudi, ana tumaini ya kuishi. Heri wewe uende hospitali, then ujiconnect na madhabahu, uwe unaombewa na uwe unaenda hospitali na uwe unakunywa dawa, Bwana akurehemu. Bwana akakurehemu kupitia hizo dawa. Hizo dawa zaweza zikakuponyesha. Huyo daktari aweza Na Mungu akakuponyesha, lakini bado kunahitajika ujiingishe kwa kanisa, ujiconnect na madhabahu, ili ukawa kwamba uko na zote tatu. Uko na dawa, umetii amri ya daktari, uko na dawa, then umetii, uko ndani ya Mungu. Pande hizi zote urudi utumie zile dawa umepewa. Pande hizi zote zikipatana, Bwana atakurehemu na Bwana atakuponyesha hayo magonjwa makuu, hayo mashida makuu, hiyo mashida uko nazo makuu. Wewe una tumaini, ni wewe naongelea. Naongelea mama ana tumaini, naongelea mzee ana tumaini, naongelea msichana ana tumaini, naongelea kijana ana tumaini. Yeye ambapo anaona amefika mwisho wa maisha, yeye ambapo ameona amefika mwisho wa maisha na ana tumaini ya kuishi, kuna Mungu ambapo anakuweka huru. Maandiko inamalizia kusema alinijibu kwa kuniweka huru. Hapo ndio the word iko. Alinijibu kwa kuniweka huru katika maumivu makuu. Kuna Bwana wa kubeba mizigo za magonjwa, kuna Baba wa kubeba mizigo za waganga, kuna Baba wa kubeba mizigo zinayekusumbua ili akuweke huru. Nawe ukiwekwa huru utakuwa huru kweli kweli. Heri mtu yule atakaye jiconnect na madhabahu, atakaye jiconnect na madhabahu, atakaye piga magoti ili Bwana akamuweka huru. Kumbe kuna Bwana anaweka watu huru. Kumbe wakati uko na maumivu makuu, kuna Bwana atakujibu na atakujibu kwa wazi. Unajua Bwana akisema alikujibu wa kuweka huru, ni kusema kukuweka huru ni kusema kwamba atakujibu wazi. Unapoita Bwana kuna magonjwa, unaita Bwana uko na mashida inakusumbua, unaita Bwana, unaota ndoto mbaya usiku wa ulali, unakimbisha mashetani, unaita Bwana. Bwana ndiye akuweke huru, ni kukuondolea hizo ndoto mbaya unakuta uoti. Bwana ndiye akuweke huru, ni kukuta ile madawa iko kwa bag. Hiyo ndio anasema kwamba akaniweka huru ama akaniwachilia ama akanijibu kwa kuniweka huru. Ni bagi ina dawa. Bagi ina dawa. Wewe uko na madawa kwa bag ambao inakusumbua na kutangazia, jiconnect na kanisa, huyo madawa utabeba na bagi tena. Tumeombea wengi na nilikwambia kuombea ni bure. Nilikwambia hakuna kitu tunalipisha. Wewe unazoea kwamba kuona YouTube, labda unafikiria tunataka pesa. Sisi hatutaki pesa yako. Sisi tunataka Bwana ainuliwe juu ya maisha yako, akakuponyesha bure. Yesu anasema tumepewa bure, tupeane bure. Wewe unaombewa bure sababu Yesu amepeana bure. Labda wewe unataka kuuliza shukrani baada ya uponyaji, but unaombewa bure na unaombewa bure, na hiyo ndio the answer. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu uliyelemewa na maumivu makuu, njoo kwa Yesu uliyelemewa na maumivu makuu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu akuweke huru na akuondolee maumivu makuu. Baba, ni asante kwa neno lako, saidia kufahamu wewe hakuna magonjwa makubwa wala ndogo, bali yote unaondoa. Ugonjwa wa kansa kwako ni kama homa, Yesu Elishadai. Ugonjwa ambao ni HIV kwako ni kama homa. Ugonjwa Bwana wa mbinguni ambao ni wa sukari, ugonjwa ambao ni wa kifafa, ugonjwa ambao ni wa pressure, zote Bwana unaponyesha, zote Bwana unafungua, zote Bwana unatenda. Baba, pea hawa shirika wanayesikiza hii neno, pea hawa Bwana wa mbinguni watu Baba ni wanayesikiza hii neno, wakiwa mbali, wakiwa karibu, ufahamu wako Bwana. Wewe ni Mungu unaponyesha, wewe ni Baba unaondoa magonjwa makuu, wewe ni Baba unaondoa mambo magumu. Mfalme wa rehema, mama huyu hawezi amuka, mama huyu ametumia urithi wa watoto mpaka akamaliza urithi wa watoto wote, amekula na hospitali. Wewe ni Baba unayeponyesha, wewe ni Baba unayeinua, wewe ni Baba unayetenda, wewe ni Baba umejaa uponyaji, wewe ni Baba umejaa rehema. Mfalme wa rehema, tunakuinua. El Shaddai, tunakuinua. Baba, tupe ufahamu kwamba unaponyesha, kwamba unainua kwa kupigwa mijeledi. Baba, tulipokea uponyaji. Bwana wa mbinguni, nainua neno lako iliyo na uponyaji, iliyo na uzima juu ya maisha yetu. Ondoa watu ukaa katika mwaka bapo mwaka baada wa mwaka ni magonjwa kuhangaika, Ni kusumbuka na maisha, ni kuhangaika ataenda wapi, ni kuhangaika kila wakati. Mwisho wa mwezi kuna pesa, wapo wanatenga hospitali, wapo ni za madawa. Mfalme, wewe uko na uwezo na mamlaka ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa magonjwa katika maisha yao. Sikiza neno hili kwa uwezo wako na mamlaka. Wewe uko na uwezo Bwana wa kuondoa haya magonjwa kwa uwepo wako El Shaddai, kwa ukuu wako Bwana, ninakuinua Bwana, ninakupa heshima, ninakutukuza uliye juu ya yote, utendee mambo makubwa, haujai tuaibisha Baba, unafanya mambo makubwa. Tunakuinua Baba, tunakuinua El Shaddai, tunakuinua Mighty Father, ukajiinua Baba, ukajipa heshima. Waliye na maumivu makuu, iwe ni ya stress, iwe ni ukosa amani, iwe ni ndoa inawasumbua, iwe ni ukosa furaha, mfalme wa rehema, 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 tunaomba kurehemiwa na wewe katika jina kuu la Yesu. Tunaomba neema yako, tunaomba kibali chako katika jina kuu la Yesu. Baba, hiyo neno ambayo tumeisoma Baba, ingia ndani yao na ifanye kazi ndani ya hao watu watakaposikiza na ndani yetu, kapokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu alitenda ndiye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Mungu amani awabariki na watende mema mnaposikiza hiyo neno na kuya faida. Bye, thank you.